Twende kabisa, karibu kwa ibada zetu, twende.
Praise God. Genesis 35 verse 9 15 nitasoma.
Soma hapo usikie.
Mungu akamtoa Yakobo tena.
Mungu akamtoa Yakobo tena.
Aliporudi kutoka Padanaramu akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo.
Aje. Jina lako ni Yakobo.
Huitwa tena Yakobo.
Utaitwa.
Hutaitwa tena Yakobo. Lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Aje. Mungu Mwenyezi.
Uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwa na wafalme watatoka viunoni mwako. Na nchi hii niliyowapa Ibrahimu na Isaka nitakupa wewe, na uzao wako baada yako nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe.
Nguzo ya mawe.
Akamimina juu yake sadaka ya kinywaji. Akamimina mafuta juu yake.
After kubadilishiwa jina, akaenda akaofa sadaka kwa madhabahu. Twende.
Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli. Kuzaliwa kwa
Hapo 15 imefika. Okay. Sasa unaona, nataka nizungumzie majina. Na mara nyingi ukiangalia katika Biblia, Mungu ndiye alikuwa anapeana hizi majina. Nasikia nguvu za Mungu ni nyingi hapa. Mungu ndiye alikuwa anapeana majina, si mwanadamu. Mungu alikuwa anapeana jina zake. Anasema mtoto huyu atazaliwa na ataitwa mtoto fulani. Kusoma hapo kitabu cha Isaiah 9 inasema bikira atafanya nini? Atachukua mimba na atazaa mtoto. Naye mtoto ataitwa nani? Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Tafsiri ya Yesu Kristo ni Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na tunapoongea habari za majina kule nyumbani ama kule kijiji ambao tumetoka, kuna majina ambayo huanga inaitwa na ukoo. Na unapata ya kwamba uliitwa nyanya ambaye alizaa mama yako, nyanya ambaye alizaa baba yako, au anaitwa mtu wa mbali sana, mama ya nyanya yako, nyanya ya babu yako, ama inaweza ruka tu iende hata huyo huko kabisa huko, mtu ambaye ako mbali kabisa na huko. Kuna uwezo katika majina, na kwa sababu naongelea habari hii majina ni ya kwamba kuna watu ambao waliabudu mizimu. Kila jina iko na meaning yake, na unapoita mtu jina lingine, basi huwezi ukajua aliitwa kwa meaning gani, ama hii jina ilikuwa na inamaanisha aje, na yule mtu alikuwa na roho ya namna gani. Mizimu pia huanga inadaisha ya kwamba lazima kuzaliwa mtoto aitangwe hivi na hivi na hivi katika familia zile ambao zimekaa kwa misingi hiyo ya kiuchawi na zile mila zingine, ya kwamba hiyo jina huanga iko na roho ndani yake ya kwamba mizimu lazima itadaisha. Na unasikia kwamba katika kule Ukambani nimeona vitu mingi ya kwamba mtoto anazaliwa na ananyimwa ile jina ambayo alikuwa aitwe. Mtoto anakuwa ni kisirani, mtoto anaanza kulia, mtoto anaanza kugonjeka. Mizimu inadaisha mpaka yule mtoto achenjiwe jina aitwe kama yule mtu. Na wakati mtoto kama yule mtu, basi mtoto anapona. Hata kule saidi za kabila hizi zingine za huko juu, nimeona watu wengi wamekuwa hivyo. Ati mtoto akinyimwa jina ya nyanya, akinyimwa jina ya babu, akinyimwa jina ya mtu fulani, mambo inaanza kutokezea, vitu ambazo zinaanza kutokezea, haujui ni vitu za aina gani. Ni mizimu wanga inaamka inafuata ile jina. Nakumbuka siku moja nikienda huduma mara ya kwanza kwa pasa mmoja, wakati niliingia niliuliza jina ile ya Kikamba na nikamuuliza ni mimi naitwa hivyo. Akaniambia nani aliitwa? Nikamwambia ni mtu fulani aliitwa hivyo. Na akaniambia hiyo jina iko na power na iko na mamlaka, ndio maana unaishi jinsi ulivyo. Sasa nikamuuliza tutafanyaje, nibadilishe kitambulisho? Akaniambia hapana, usichange kitambulisho. Kile kitu tutafanya, tutakata mamlaka hii jina, tutakutenganisha na hii jina, basi tabia za yule mtu zikufuate, basi ile roho iache kukufuata. Maana mizimu pia huanga inadaisha Majina iitwe kulingana na vile mizimu inasema. Na kama yule mtu basi alikuwa wa tabia fulani, alimalizia na ufukara, alikuwa ni mtu wa wanawake, alikuwa ni mtu wa mlevi, alikuwa ni mtu hivi, basi wewe already utaiga hizo tabia. Na ukiangalia katika jamii zetu, hizo ni roho ambazo ziko hapo, maana watu wameitwa majina, twesiao nyaku, tutazaa naye, tutazaa huyu, tutazaa huyu. Unaona sasa, hizo ni maroho. Sisemi ni vibaya kuzaa mama yako ama kuzaa mtu mwingine, lakini nasema aje? Mi nasema ni vizuri tu ukaangalie tabia za yule mtu, na yule mtu alikuwa ni wa Kikristo ama alikuwa ni mtu alipenda Mungu ama alikuwa ni mtu aina gani? Maana watu watasafa kwa sababu ya majina ambao waliitwa, watoto wataumia, watagonjeka, na utaenda huku na huku, ati ukienda unasikia huyu jina aliitwa mpaka apewe jina yule mtu fulani. Maana yule mtu, ile roho, na ni mtu alikufa miaka ya zamani, itacommand ya kwamba lazima izaliwe. Na hivyo ndivyo roho za uganga huwanga zinafuatana. Roho ya uganga huwanga inazaliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anaita kila mtu anataka kupea mtoto, basi akampatia. Angalia watoto wote wa Yakobo. Basi Mungu alikuwa anasema akazaa huyu, akamuita fulani, akazaa huyu, na alikuwa anapeana sababu yake. Nimemuita huyu kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Basi Mungu ndiye alikuwa anapeana hizo majina. Na naongea vizuri, na maana hizo vitu ziko kwa akili yako, wewe ushaona katika ukoo. Ama unaona mtoto anazaliwa na anakuwa na vitu zingine hazielewi, mpaka unapelekwa kwa mganga, ama mahali kuna junction za barabara na kuku mweusi, ati inapitishwa juu, ikipiga nduru hapo, ati mtoto ameanza, anaacha kulia, ama ana udhaifu fulani tu inamuondokea. Hizo ni maroho ambao huwa zinafanya kazi. Na mafundisho yangu ni mafundisho ya kiroho zaidi, maana naelewa maswala hii ya kiroho vizuri, na ninapokuelezea najua kile naongea, maana mimi nimepita hapo na nikaona hiyo pastor vile aliongea habari zangu. Na baadaye 2019 wakati nielewa deliverance vizuri, ndio nikaenda hapo fanya deliverance, nikafanya maombi ili hiyo jina liweze kukombolewa, nikombolewe na hiyo mizimu, nikombolewe na hiyo roho. Yule ndugu alikuwa hapa, anaitwa nani huyo? Yule bebeshte yako alikuwa hapa on Thursday, alimwambia hawezi kuja. Nikamwambia, sasa unaona vile nilimuuliza, uliitwa nani? Akaniambia aliitwa nani? Akasema nani? Babu yake. Wale nilikuwa hapo on Thursday. Nikamuuliza huyu babu alioa wanawake wangapi? Labda alioa wanawake 14. Walikuwa 14. Na akazaa watoto 100 na kitu. Sasa nilimuuliza maswali, nikamwambia sasa unaona hii jina inakuhangaisha, maana yule mtu uliitwa unaiga tabia zake. Hata upate msichana utakaa naye wiki ya kwanza ya pili uone amekaa sura mbaya umwache. Uende uone mwingine uone huyu anakaa sura mbaya tena uache. Maana unarithi ile roho ambayo ilikuwa na babu. Maana uliitwa hiyo jina. Sasa lazima utafanya tabia za yule mtu. Yule babu akawa na wanawake 14 na akazaa watoto 100 na kitu. Akakufa akiwa fukara na umaskini na mahangaiko. Sasa ndugu hapa naye hawezi akafanya kitu, akipata pesa tumpe milioni 1 itaisha hivyo. Wale wetu waliitwa babu mwenye alizaa baba hawananga lolote. Yaani hiyo mtu alikufa hivyo na wako hivyo tu. Hata ndugu yangu mwingine aliitwa hiyo jina. Hata sasa hatujui ako wapi. Uwezo wa jina. Yakobo, wakati Mungu alitaka kumbariki, hakumbariki na hiyo jina Yakobo. Alimpatia jina ingine ambao liko na uwezo wa kushika pesa, jina ingine ambao liko na mamlaka na nguvu. Akaondoa hiyo ya Yakobo, maana haiwezi pata kitu, ni ya mwanadamu. Akampatia jina ingine ambao ni power, ambayo iko na mamlaka, inaweza ikapata kitu. Na sikwambii tubadilishe jina, lakini unaona ile yako umeitwa, hata hiyo ya kizungu, Mungu ataitumia ikuwe na baraka na ikuwe na ushindi. Maana zile vitu zuri kama hazikukujia yule mwanadamu, kama hazikukujia yule mtu ambao uliitwa, itakuwa ni ngumu sana wewe upate hizo vitu. Bible inaongelea asili ya kuzaliwa kwako, kitabu cha Ezekiel sijui 16 hapa 17. Asili ya kuzaliwa kwako ulitoka katika nchi ya Mkanaani, mama yako alikuwa hivi na hivi. Na katika habari za kuzaliwa kwako, hakuna mtu alikuonea huruma na hakuna mtu ambaye alikuhurumia. Ha? Ulikuwa uchi, ulikuwa huna kitu. Ha? Haukuoshwa wala hukufanya chochote. Majina zingine zinaitwa watoto zinakuwa ni kisirani kabisa. Eh?
Wewe unaona mama mkwe anandaisha mpaka unizae, nikuzae kuna nini? Kwanza sizai mtu tena. Sio sia mundu kwanza hiyo. Ila nginosia nikianza kuzaa sasa mtu tena. Maana lazima nitazaa tena. Sema amen. Oh, kizaa mama mkwe anaanza kudaisha ati oh na chini jina kwenda wapi? Wewe uko na nini? Wewe? Nini uko nayo sasa inaweza sema uko na kitu fulani, hata mtoto wangu niite huyu at least angalau. Hata lolote ni nyumba za misonge, ni nyumba za misonge. Yaani nyumba za misonge ni zile nyumba za round. Ndio ako nazo tu peke yake, zinazo nyumba za misonge. Zimemea mpaka mahindi juu. Chona nyumba nyingine inakaa mpaka imea mbemba yolo. Inamea mahindi juu na maharagwe. Haragwe moja refu ina juu. Ha? Kwa Sharon. Unaita mtoto jina lingine hapa, mtoto anaanza kukaa maisha ya magonjwa na kuhangaika. Na kalabu amng'ethia. Hivi tu ajui kula anaenda. Eh? Naelewa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Eh. Yakobo akapewa jina ambayo itamsaidia na jina ambalo litakuwa na uwezo na mamlaka. Ona kule wengine ati baba waka mtoto aenda akanyolewe, ananyolewa nani? Leta kinyozi niko nayo ninyoe. Kiende vile kitaenda. Unapanga gharama kubwa hapa, unatoka hapa bwa mpaka huko. Sasa kusema ni wewe unakujua. Hadi mtoto aenda anyolewe. Kwani hakuna makazi hapa? Alafu mnaanza kutunga vitu zingine hapa ati mwacha mila si mtumwa. Nani amesema hivi? Yesu alikuja kuvunja mila hizo. Maandiko yanasema hivi. Hakuna mila kwa aliokoka. Yesu ndiye mila yetu. Yesu ndiye mila kabisa kwetu yeye. Mwana wa Daudi. Hatuna hizo mila sisi. Na usipofanya hivyo utaona. Usiponyolewa huko utaona mambo itaharibika. Mimi sisemi ati, lakini nataka tubadilishe hiyo jina kwa anga ya kiroho, tuikatanishe, tukatanishe watoto wako, tukatanishe na hiyo jina ya kiuchawi, upewe jina jipya. Kuna majina ambayo kuna rejection, ukitaja tu mahali tu kazi inaisha. Kuna jina zingine kuna rejection hata zialui kupata pesa. Mbona Yakobo Mungu anamwambia hapana, hawezi? Mbona wakati Mungu anataka kubariki Ibrahimu alimchenjia jina? Alikuwa ameitwa Abraham, Mungu akaongezea H, Abraham. Mungu akachange. Mbona katika safari yote ya wokovu tukiangalia wale watu ambao Mungu alitaka kuwabariki, alibadilisha hiyo jina. Akampea jina ambao haina rejection, jina ambao haina Ona watu wengine hapa wanazaa mtoto, unaleta mtoto wanamuziki wa Bongo, Diamond. Sasa wewe sasa umefanya nini shwari? Hata hujui ako kwa anga gani, ako kwa roho gani. Ama unaita wale maakta wa Nigeria, Mr. Nice. Na akena utuiki Illuminati. Salia kwa mitandao kwani kuna shida? Kiziwa zina mtu tumie picha. Na basi ni wewe hapa niko na evidence. Unabandika yani mtoto jina lingine ambao hujui kama unaelewa hapa. Mtoto anaanza kukaa kinyangarika na muuaji. Mpaka hana adabu, anakuongelesha mkiangaliana hivi kama sukari ngutu. Majina iko na uwezo na iko na mamlaka. Na iko na nguvu. Mpaka ukuwe na mamlaka na ukuwe na uwezo na upate Pastor Strong na anaelewa maneno akukatanishe na hii jina ili upokee baraka za Mungu. First Chronicles, mambo ya kwanza ya nyakati 22:7-11. Njoo nikuhubirie na Luke sasa. Wewe. First Chronicles, mambo ya kwanza ya nyakati 22:7-11.
First Chronicles 22:7-11. Daudi akamwambia Suleimani mwanawe,
Daudi akamwambia Sulemani mwana akwa,
kwangu mimi nia yangu ilikuwa kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana.
mimi kwangu ilikuwa ni nia tu nijengee Mungu nyumba. Mimi nia yangu ilikuwa tu nifanye hii na hii na hii.
Lakini neno la Bwana likamjia kusema, wewe umemwaga damu nyingi,
Lakini neno la Bwana likanijia kusema, wewe umemwaga damu nyingi
na vita vikubwa umevifanya. Wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umemwaga damu nyingi juu ya nchi machoni pangu.
Kwa sababu ulipigana vita sana kutetea watu wa Mungu, so wewe huwezi jenga nyumba.
Tazama, Utazaliwa mwana.
Tazama, Utazaliwa mwana
atakayekuwa mtu wa kustarehe.
Atakayekuwa mtu wa kustarehe, yani mtu ambaye hatakuwa na matatizo, hatakuwa na shida.
Nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote.
Ai, twende.
Kwa jina lake litakuwa Suleimani.
Na ĩsyĩtwa yake ĩketwa Sulemani.
Nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake.
Mungu Akampatia jina tu yeye mtoto. Atatokea mtoto yule atakuwa na starehe, atastarehesha. Na yeye ndiye maadui zake watakuwa begani mwake. Na atakuwa na mamlaka na uwezo. Yeah? Mungu akakwambia, kwa sababu wewe hukupata hii kazi, kwa sababu wewe hukusoma, mtoto utakaye mzaa nitamsomesha. Yeah? Kwa lugha ingine, Mungu akakwambia ya kwamba kwa sababu wewe hukuweza kumiliki shamba na miaka imeenda, kwa sababu wewe hukuweza kupata kitu fulani, basi mtoto utakaye mzaa, basi na mimi nitambariki na nitamuinua na atachange history ya maisha yako. Naombea uzao wa tumbo letu ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Uzao ambao tumezaa hautakuwa vinyangarika, hautakuwa vutaji bangi na mihadarati. Uzao tutakao wazaa hautabeba mimba wakiwa watoto wadogo, hawataweka mimba kwa watu zenu wakiwa watoto wadogo. Watabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hawatarithi mapepo na mashetani ya ushago. Hey! Mama yangu anakuja akaniambia nataka ati nizae Monica. Namwambia Monica ndio nani? Mimi sizai Monica. Heri nitazaa Rebecca wa Biblia. Mama Sara. Ati nizae Monica, Monica nenda wende. Nilimwambia live. Mwambia wacha mambo ya sikuzai. Wewe wacha, wewe tulia. Nakuzaa aje? Yeah. Ati nikuzae. Nionyeshe ka kitu bana. Ndio nione kama naweza fikiria. Eh? Sasa nikikuzaa mtoto wangu kuja kujenga nyumba kama umejenga hapa. Hata mbuzi huna. Hapana. Wewe ngoja kidogo bana. Wacha niingie masuala ya kiroho nione kama itakubalika. Si ni kweli? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe, Bwana Kitheka. Sulemani akafanya nini?
Verse 10. Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu. Naye atakuwa mwanangu. Nami nitakuwa babaye.
Unaona aje?
Nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Yaani unazaa mtoto Na Mungu anaapa mbinguni, atakuwa mwanangu, atakuwa babaye. Ai, unazaa mtoto, Mungu anasema tu, "Huyu ni wangu huyu." Unazaa mtoto unaita mtu mwingine huko huko nduko, wanakuwa akuye miaka hivi sasa. Sasa wewe sasa Mungu hata atamkataa. Eh? Iteni watoto jina za baraka. Sio kuita jina zingine hapa za wachawi. Na atakuwa mwanangu, mimi nitakuwa babaye. Yaani na ni mtoto amezaliwa tu. Twende. Mpaka 11.
Sasa mwanangu, Bwana na awe pamoja nawe.
Sasa mwanangu,
Ukafanikiwe na kuijenga nyumba ya Bwana Mungu wako, kama alivyonena kwa habari zako.
Yaani ukafanikiwe ukajengee Bwana nyumba. Yaani uzae watoto waende wabarikiwe, waende wafanyie Mungu kazi siku zote za maisha yao. Wapate pesa, wafanikiwe, wainue huduma. Yeah? Wainue maisha yako na wabarikiwe milele na milele. Unaona aje hiyo? Yaani Mungu ndiye anatamka hizi majina. Anasema huyu atakuwa hivi na hivi na hivi. Watu wanakaa tu, watoto tu wanashtukanga usiku pa, ama anakuwa zuzu shule. Ama unapata waendelei wako tu. Mi ni watu wangapi nimekuwa na one on one hapa na wenzangu, uliitwanga nani wewe? Niliitwa mtu fulani. Hii roho imetoka huko. Eh? Yule msichana wa, na hiyo mzazi kwa hapa. Yule msichana yule mnamtaka msichana wangu. Wala mzee wa kumwita, ni yangu huko ala mlango. Simkutana naye kwa mlango hapa. Sasa nakumbukanga huduma moja nilimhudumianga hapa. Akaniambia ako hivi hivi. Lakini Mungu akaniambia, "Ah, huyu si mchawi. Hii ni jina ambayo aliitwa." Sasa akakaa akakumbuka, akaniambia, "Ah, na nakumbuka kweli nilifanyiwanga ibada ingine si nzuri vile niliitwa." Sasa hiyo kisirani imeinuka kazini, hataki kuonekana na mwenye kazini. Wanataka kufukuza. Vile tuli break hiyo jina tu, kazini ukatulia. Na akakuwa sawa.
So inaweza sababisha kukuletea rejection. Eh? Wewe nikuulize swali moja. Huyo mtu uliitangwa alikuwanga mchawi. Na umekuja ukazaliwa wewe. Hiyo roho itakuwinda. Itakuwinda vizuri sana. Huyo mtu alikuwanga ni umasikini. Ama ni auntie ama mtu fulani, na akafika mahali akawa ni adui wa familia yenu. Alafu wewe uliitwa yeye. Wewe niambie. Hata wengi hapo mmeitwa majina za watu wenye watu wenye hao, wenye wako hai, lakini walifikanga mahali wakakuwa ni maadui. Hapo ukizaliwa walikuwanga watu wazuri, lakini sasa ni maadui kabisa. Eh? Kuna watu walichukuanga majina za wengine wakaenda wakaweka kwa nyungu, nyoka ikalalia. Kuna watu walichukua majina za watu wakaenda wakapeleka mahali, hujui majina yako imeandikwa wapi. Kule wameandika kule, hujui. Kuna mwingine pia alienda naye akaandika hiyo jina. Kwa Yesu ni kujikomboa kabisa, tukitoka tukiendanga, tukibarikiwangwa, tukipata amani. Eh? Isaiah 62, 1 to 3. Nenda haraka ndio tukunywe kikombe. Ooh. Isaiah 62 verse 1 to 3. Isaiah 62, 1 to 3. Inasema nini?
Isaiah 62, 1 to 3.
Inaanza na piga kelele.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Kwa ajili ya nyumbani kwetu. Tusikize vizuri. Kwa ajili ya nyumbani kwetu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kukosa kazi kwangu, sitanyamaza. Ehe.
Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Na kwa ajili ya Yerusalemu na Nairobi sitatulia.
Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza.
Ehe.
Na wokovu wake kama taa iwakayo.
Ehe.
Na mataifa wataiona haki yako.
Na mataifa wataiona haki yako.
Na wafalme wote watauona utukufu wako.
Na wafalme wote, makabila yote. Inamaanisha aje? Unaingia kwa ofisi international ambayo ina deal na simu za international calls, una deal na watu ambao yani wa kila aina duniani. Hii ndio maana yake hii tunaongelea. Ehe.
Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Naku ũketwa ĩsyĩtwa yĩngĩ, CEO, professor, sijui nini, siutaji majina. CEO, Mister Director, CS, MP, Senator, twende. Yeah? General manager, siongezee. Yeah? Lakini watu wabamwa. Kyalo wĩva? Mwingine nilikwambia sasa wacha kuniita hiyo jina kwenda kabisa. Hata nilikata simu yake. Hata huna haya. Kyalo. Nitusiani. Kyalo uko wapi? Mama nilimwambia wache ujinga, wacha kuniita hivyo, wewe kwenda zako. Hujui kwenda kabisa bana. Tena vile anaitamka, anaitamka na madharau. Kyalo wĩva? Niko wapi kwa nilikuwa na niko wapi? Mtu atakuanga na ujinga mingi sana bedhe. Kuna saa zingine wanga nakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala mtu akuite unasikia uchungu. Wĩva, wĩva, niko wapi? Niko wapi? Niko wapi? Niko wapi? Niko ndani, ndani kwako. Nawe utaitwa kwa jina jingine. Sikiza, sikiza, nataka uingie katika anga za kiroho. Uangalie baraka zinapokuja. Wakati Mungu analeta baraka, lazima jina ichange. Aki nakwambia. Unasikia ukiitwa madam ako ofisi, madam. Si Sylvia, madam. Si ni kweli? Madam ako kwa ofisi. Tunataka kuona madam. Si ni kweli? Tunataka kuona nani? Madam. Sio tunatamka jina ingine hapo nakaa mwenda wazimu. Madam ako. Wakati jina ina change. Eh? Nakumbuka ile ushuhuda ya mzee wako hapa wakati tulikuwa tunaonanga TikTok ya mtoto. Huyu jamaa alisema, "Sasa hamtakuwa mnaniita Viki, mtakuwa mnaniita Baba Joy." Maana sasa jina imechange. Baba Joy. Watakuwa wananiita.
Wakati kitu ina happen, wakati mambo inabadilika, yeah, jina uanga linabadilika automatic. Hata kama ilikuwa ni mbaya, Yesu anaipaka mafuta anaiosha, inakuwa nzuri. Juu ile kimutu kimeenda, imebaki jina zero. Naomba leo upewe jina mpya. Katika hiyo jamii waheshimu jina yako. Popote jina yako itakapotajwa, mapepo itetemeke, yapigwe na giza. Hata maroho zingine zitaogopa kutaja jina yako. Vile wanaogopa kutaja jina Yesu Kristo, yako iongopewe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Why? Majina hubadilika. Wewe unatoka huko unaenda kutafuta mtu fulani, unapata jina yake ilibadilikanga. Sio? Eh? Ulize Endelea, atakwambia jina yake ilikuwa ndio kitambo akiwa wakati baraka zilikuwa kabla ya mchawi kumuinukia. Huyo alikuwa anaitwa Endelea, alikuwa anaitwa Junior. Simuuliza, ni uongo baba, si uongo ama ni uongo? Ako wapi bibi yake hapa tumuulize? Tusi ni kweli? Alikuwa anaitwa Junior. Huyu wakati huyu mchawi akufe kwa jina. Kama ako wacha mchawi akufe tu bana. Si ni kweli? Hiyo Junior ilikuwa ni ya pesa. Usifikiri ati ilikuwa nini? Mzee, hiyo Junior ilikuwa ni ya pesa. Ilikuwa ni money. Ukiwa na Nissan hapo sana, yani anapiga hapo, yani anaingia anapark kwa biashara zake hapo. Nasikiaje Junior? Na ni mtu ako na watoto wake na ako sana Junior. Hiyo nacheza bana. Yes. Hapo mchawi kukugonga iliishianga hapo. Unaonaje? Maana ilikuwa ni jina ya utukufu. Eh? Uanze kuitwa jina ingine zuri yani. Lakini kama uko empty, huwezi itwa. Kwa tungolo ela yaku kwa. Soma tusikie.
Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Hai.
Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Mizimu uanga linafuata majina. Mizimu. Baraka pia hufuata majina. Jina litakalotajwa, siambie Mungu ataje jina lako mbinguni. Hii jina uliitwa huenda Mungu aliichukianga. Nataka tuisafishe leo, tuioshe, ikubalike mbele za Bwana. Huenda hii jina, eh? Hii jina uliitwa. Maana Mungu, huenda si Mungu alisema, ni watu walikaa wakaongelea, wakaona tuzae huyu. Naye huyu labda naye alikuwa na mapepo zake. Eh? Ndio ikasema ya kwamba wakati siku ya 8 Yesu alitolewa na akapelekwa madhabahuni. Akaenda kufanyiwa dedication. Kitabu cha Luke inaongea vizuri. Akaenda kufanyiwa utakaso siku ya 8 wakati anazaliwa. Eh? Ili akubalike mbele za Bwana, ili ulimwengu umkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usifike nyumbani ujionee vituko huko. Ukifika tu mama mwenye ulizanga, alikuwa, eh? Wewe uliitwa kama yeye anakuja tu, anakulazimisha lazima umnunulie chai. Kwani hiyo jina uliniuzia? Yeah. Eh? Wangapi wameona watoto wakiteseka? Ati mpaka itwe jina fulani ndio waache kulia. Wangapi wameona hizo vitu? Mmeona? Nione mikono. Mjaona aje? Yeah. Kila umeona hiyo? Haya, akonywe noni. Nini noni? Unajua noni? Noni ni ile napelekwa mahali tu nafanywa ukarabati hapo kwa barabara. Kama mtoto anastuka ama analia, ati unasikia hiyo kitu ati roho imeondolewa. Eh? Ni rejection, ni mapepo machafu. Na ndio unaona watu wengine wanaotanga wakiwa village. Hiyo jina lilikuwa limekufunga hivi, huwezi pata pesa, huwezi pata chochote. Na utahangaika. Rejection zitakufuata. Kama huyo msichana anafanyia ibada na nyanya yake mwenye aliitwa, anafanyia ibada kisiri mpaka akiwa saa hii mahali amefika, hata hawezi olewa. Anachafukanga roho, twa, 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 roho inachafuka kabisa. Na watu wengi wamepitia masuala ya ndoa, nimeuliza hii maswali. Acha niingie ndani kidogo. Mnakulanga vizuri hapo bedroom, hapo city, si bedroom. Hapo city na ama dining. Mnakula vizuri tu mkicheka, mkiboka stories za. Eh?
Mabeka kitandani yake ambele ngwate nguwae. Ni roho, ni mapepo machafu. Hata wanaume. Wili una nini ndani? Shughuli za kazi zilikuwa ni nyingi. Ni jina iliitwa ya wachawi. Ndio haitaki ndoa, inataka wahangaike, uteseke. Eh? Ama inaanza kule kazini. Bosi anaanza kuchagua watu. Anakuwa ayona bwana ekole, elewa kukosa. Ona hii ndio inaweza ni omba nangia we. Itaniharibia kazi hii nikichukua hii. Ni jina. Kitabu cha Luke, tumalizie sasa nipige fire. Kitabu cha Luke. Soma usikie hii. New Testament sasa. Useme ati pastor anahubiri Old Testament. Luke chapter 1 verse 1 to 17. Tunasoma mistari mingi sana hapo. Twende pole pole Sylvia sasa. Kaa ready sasa. Fire inaanza kupita. Kaa vizuri sasa. Inasema nini?
Luke chapter 1 verse 1.
To 17.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Hiyo ni Luke chapter verses to 17.
1 1 17. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Acha nianze. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimiza katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Luke chapter 1 verses. Tuanze verse 13. Tuanze hapo.
Verse 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Sikiza hiyo. Rudia tena.
Lakini yule malaika akamwambia,
Lakini yule malaika akamwambia aje?
Usiogope.
Usiogope.
Zakaria.
Zakaria.
Maana dua yako imesikiwa. Na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto wa mwanamume. Na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe.
Na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Simamia hapo. Leo hii ambao maisha tuko saa hii, ni wazazi wangapi wanafurahianga watoto wao? Wengi wana regret. Kema ndio sia. Wengi wana regret leo walizaa wezi, watu ambao hawajui. Sikiza habari za kuzaliwa kwa Yohana. Vile Mungu anaongea, utazaa huyu na atakufurahisha. Angalia habari za Abraham kuzaa Isaka. Angalia tu uone nini nakujanga naingilianga hapa katikati, ati andũ ma mbaĩ, watu wa boma walikaa wakaona ati mtoto anafaa hivyo. Nini, ni wewe ndio sia? Ati watu walikaa wakaona. Nataka tuokoke kabisa kabisa. Mambo yako ni ya kwako. Hao wengine potelea mbali. Kweli ama si kweli? Wakawa wanasema hiyo iko sawa kabisa. Mungu akafurahia kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Maana anaambia kwamba Zakaria kwamba utafurahia. Huyu mtoto atakuletea furaha ambayo hujaiona. Na akamtaja jina, kwako mtoto azaliwa, naye ataitwa Yohana. Haki leo ni leo. Naye ataitwa nani? Yohana. Atakupatia furaha na ushindi. Mtoto mwenye ametoka kwa Mungu, nakwambia hata masomo atasoma bila kung'ang'ana, ataishi vizuri, ataishi na amani na atakuwa baraka kwako. Mtoto aliyezaliwa na Mariamu, yaani alikuwa sijui alikuwa nini. Mpaka Yesu siku moja akaambiwa, heri tumbo ambalo lilikuzaa. Twende kabisa. Nasikia nimechemuka, niliuliza mama yangu siku, oh, unaona mama yangu, unaona aje bana? Uko na watoto saba, ni wangapi wamefanikiwa? Ulizeni watoto, wazazi wenu maswali. Kama wajue mmechanuka kidogo. Umezaa watoto saba, watoto wangapi wanakusaidia?
Nilikuwa nampigia simu akiwa kwa soko. Wangapi wamekusaidia? Kwa wiki wangapi wanakutumianga 200? Mama nikamuuliza, wewe unaona kama ni kawaida? Na sasa tufanye nini? Nikamwambia ukweli, misingi yenu ni mbaya. Ukiwa na baba. Nyinyi ndio mliweka hii misingi. Mngeweka misingi mizuri tungekuwa tunakaa vizuri. Mungeweka misingi nzuri tu tungekaa vizuri kabisa na tungeishi na amani. Kuna wazazi wengi ambao wanachukia watoto wao. Kwa sababu ya yule baba ama kwa sababu ya yule mama. Maana watoto, na tunapoongea habari hii, hata sisi ni watoto wa watu, si ni kweli? Hata sisi tuko na wazazi na wanatuchanga watoto. Si lazima watoto wakuwe ni wale wetu, hata sisi ni watoto. Tumezaliwa na wazazi wako mahali. Si ni kweli? Wale wazazi wanafurahianga wewe. Nataka niukuulize swali leo. Mama yako anafurahianga? Mara ngapi ameamka hana chochote cha kukula asubuhi, hana chochote. Na wewe uko hapa Nairobi na huna kitu, anakupigia simu anakuambia tako twamukiunga. Mpaka nakuuliza wewe dhasi anaendie ba? Wewe mwe ayuki uende yukite tena lelo. Acha tuko hapo kwa Luke 1:17, tuko hapo tu. Maana sikiza hii habari ya huyu. Unajua napoongea mambo hii, tunatafuta kamwanya kakupenya. Tunatafuta kamwanya kakwepa madeni. Tunatafuta kamwanya kakwepa kudharauliwa. Tunatafuta kamwanya kakwepa aibu ya kula ushago. Tunatafuta kamwanya tupite mahali tu, ili tukiapia kwa watu wengine, at least tukitaji Yesu Kristo hatuombi chochote, hatuhitaji kitu kwao. Tunatafuta kamwanya tupite mahali. Hii ndio naongea habari zake. Asili ya kuzaliwa kwako ilikuwa namna gani? Naenda kusomea hiyo maandiko tukimalizia chapter. Unapata baba ndio huyu. Unaitwa jina ya kule mama alizaliwa. Inapita tena mtu ambali. Hata hujui mtu alikuwa namna gani. Huenda alifika mahali na akageuka akakuwa Illuminati. Wale wazazi walituzaa basi wanafurahianga kuwa na sisi, Mama Brian hapa. Wanafurahia. Ama ni kuwapatia tu stress. Utapata mwanaume mzima na kanga ushago ako na movie lakini anaichonga na mama. Akitoka kule natoka na kuja ngokea mama mlango, mama uye chao. Nikuelewa uwe. Mimi nilianza kujitafutia nilikuwa 13 years. Nikaajiriwa na baba ya Betty kweli ya Mbubui. Betty alikuwa tunajuana siku hiyo. Angani promote nirudi shule. Lakini sikuwa namjua. Sasa unaelewa hii maneno. Mama yako anafurahianga kukuzaa. Wanga anafurahia. Anasikianga vizuri kukua, anajisifianga kukua na wewe. Lakini kwingine ni stress, ni mahangaiko, ni kukaa tu yani. Wazazi wanakaa tu wanameza kama ni mama yeye. Wako tu. Acha tuongee vizuri bana. Hakuna mzazi ambaye anaweza chukia mtoto wake akiendelea vizuri. Atafurahia, si ni kweli? Akiona umechange, kama baba yako hakujenga nyumba unakuja unajenga nyingine hapo nzuri. Ai, kumbe nilikuwa mtoto wangu anisaidia. Ama mtoto wako shule unasikia ndiye anachukuanga number 1. Tutafurahia. Ama unasikia mradi fulani ambao shirika ambao si la serikali ama la serikali lilitokea from nowhere, wakakuja wakachusi mtoto wako, wakasema tumeona huyu ndio tumependa, wacha tusomeshe kutoka saa hii mpaka mahali masomo yake itaishia. Wewe utasikia aje? Naomba hiyo neema ituangukie kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu ya kule tulitoka ituondokee. Watoto wetu wafurahie, mama zetu wafurahie, sisi tukibarikiwa, wazazi wetu wakifurahia, na sisi pia watoto wetu watufurahishe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nyoka ikatwe shingo, madhabahu yake ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, na tuishi na amani. Mama yako kabla hajafa, baba kabla hajafa, aone baraka zako, mbebe na gari yako, mjengee nyumba, umtobolee bolu kwa boma, uweke fence za kisasa, uweke stima. Mi kwa jina la Yesu itatimia kwa jina la Yesu Kristo. Na mpaka watu waheshimu Yesu wetu, waheshimu Mungu wetu, Yesu wetu aonekane, jina yako ibadilishwe leo.
Amen.
Hey. Wa.
Naangalia TV nikaona vijana ndogo wengine wameomoka hapo mbaya mbovu. Mpaka wanaenda out za Singapore. Akaona mpaka nikaenda kulala kwanza, nikasikia nikaenda kulala. Ai. Kitaka nakwambia kweli. Nakwambia kweli, wacha mzee, mimi niko serious. Naona watoto wako itakuwa ni uchungu sana wakikufanya uko nekeswe wao useme ngwe. Naitwa Pastor Chalo, ndiko losi yako ngakwia. Hivi ulaya ne, kwani iko nini? Karo tutakaa kwa shida bana. Tumetoka nje ambao ni jua imewaka kama nini? Ukiwa kwa jirani kwa kwenu ni mbali, unaona kuku ndio hiyo. Mahali kuna upepo ingine na ngwanga hiyo ndio tumezaliwa. Upepo ingine na ngwanga mabati. Usipojenga nyumba story mabati yako itaenda. Huko ndio tumetoka. Nyoka zinakuja zinaingia kwa nyumba. Nyoka anakuja na jilaza hapo. Tumetoka huko. Jua inawakanga ile ionekana, matawi ya miti inafagiliwa yote. Miti inabaki vile iko tu. Ndio tumezaliwa. Na tukaitwa majina ya hiyo area, hiyo village. Sasa tukuje kucheza hapa Nairobi. Kwanza mimi kwa pande wangu sipendi mtu mvivu. Nani anapenda mtu mvivu? Wengine wamekota kama unapenda mtu mvivu. Wangapi wapendi mtu mvivu? Wa yola ikalile yola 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 ne mandika abantu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani angalia matamshi ya Yohana bana. Bible inasema mtoto atazaliwa tu jina yake Yosia. Naye atasafisha Yuda na Yerusalemu. Haki kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna mistake ilifanyika wakaharibika ama tukaharibika, Mungu leo anatengeneza hiyo mistake. Hiyo situation leo Yesu anaando yote. Tukikunywa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, tukanyange mafuta, tutaokolewa na village, mapepo ya village, vita na rejection ziende. Wewe niliitwa jina yako yatokomea mbali. Hii jina litatajwa na kinywa cha Bwana. Na kuombea mbingu ikutambue leo. Mbingu itambue jina yako. Mbingu itambue, makampuni yatambue jina yako. Mahali popote jina lako litaapia ukubalike kwa jina la Yesu Kristo. Ai. Soma vizuri bana. Verse ngapi?
15. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Hata kunywa divai wala kileo.
Yaani ndaka anyoke, ndaka anywe kalubo. Rudia tena, atafanya nini?
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Niko nasikia maandiko vizuri. Atakuwa nani mkuu mbele za Bwana, atafanya nini?
Hata kunywa divai wala kileo.
Hata kunywa divai wala kileo.
Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa
Lakini atajazwa Roho Mtakatifu. Naomba kwako kwa toa tumbo yako kutokezee mtu ambaye ataua wachawi. Kwa tumbo yako kutokezee mtu ambaye atanyamazisha wale walikwaza wazazi wako na kwendo. Uzao wako utokezee mtu ambaye atakuwa ni mashuhuri. Media itatambua uzao wako, serikali itatambua uzao wako, maofisi itambua uzao wako, mataifa yatambua uzao wako. Hata kama hukufanikiwa, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako watainua nyota yako, watainuliwa kuanzia leo hii.
Amen.
Hata wale hawajazaliwa wazaliwe.
Amen.
Ai, kwanza hii ni by power sasa. Twende. Ai.
Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Na wale walivutanga mbaki huko shaku atawaregesha kabisa. Aha.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
Hai. Twende.
Na nguvu zake.
Aha.
Ili kuigeuza mioyo ya baba
Iwaelekee watoto.
Iwaelekee watoto.
Ehe.
Na kuwatilia waasi akili za wenye haki.
Ehe.
Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika,
Kuna mtoto unaweza mzaa hivi, baba kuja na kisirani akaangalia mtoto ananyamaza. Kweli basi kweli. Kuna mtoto unaweza karo Joy wako. Baba ikuje hivi, unakaa hivi Joy. Baba ananyamaza. Kuna mtoto unaweza mzaa hivi, eh? Tush. Baba Na fujo kwa nyumba. Akiona mtoto ako macho, itabidi anyamaze. Ni kweli ama si kweli, Sharon? Wameako menda yake nene ndi. Juu siku ile ataona mzee ayo kombolia. Hapo chuki itaingia forever. Na itaitoka. Sharon, ni kweli hapo? Hata Jalosi akuje. Kuna kitu hawezi kufanya mtoto akiangalia. Kuna kabao kitu hawezi kufanya mtoto akiangalia. Si ni kweli? Njoro sema aje? Atageuza roho za watoto zielekee nini? Wazazi. Rudia tena hapo.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Mabrani, hiyo ni yako. Twende.
Na kuwatilia waasi akili za wenye haki. Na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Mechi 17. Tulikuwa tunafika verse ngapi? 17. Naona aje? Sasa huyo ndiye mtoto ambaye alitajwa na Bwana. Ama ito mwai. Maelekea lako mo. Sisi tunaelekea wapi? Sasa ni watoto, liona mwingine aliua baba yake kwa sababu ya ugali. Ngimene ya kwa kura hii ugali ilikuwa yangu. Kwa nyundo twa mtwe. Kaisha hivyo. Mimi akili zangu zinarudingi ushago kule kwa wale wazazi wetu wa huko. Si lazima kuwe mama yangu, lakini hiyo village tu. Vile yani mama unaona mtoto wako ndio amekuwa kinyangarika. Amekuwa mwizi tu kwa village. Tumaini lako alikuwa hiyo. Tumaini la wazazi wetu alikuwa hiyo. Tukifika hapa Nairobi tufanye nini? Tuhangaike. Tumaini lao ilikuwa ni ya kwamba tuishi vizuri, waone baraka, lakini hakujui kule kulienda. Na mimi nikaambia Mungu siku moja, hawa wazazi wangu wasikufe saa hii. Hebu waweke weke. Waone Yesu wangu vizuri. Wasikufe saa hii. Hawa ndugu zangu tu waweke vizuri, maana walidharau. Basi waweke kwanza miaka mingi kidogo, na mimi niweke, nifanye mambo. Nifanye mambo vizuri ndio waelewe ya kwamba si mchezo, haikuwa ni jokes. Wangapi waliitwa jina, unaonanga hiyo jina ni kama iko na nuks? Inua mkono. Unaonanga jina ya mtoto wako kama jina yako inakuwa na nuks mahali? Inua mkono tu nione bana. Ni nini? Ataangalia watu wanaogopa. Angewa metwe Mutindi, Nzacho, Kaleche, Kamene, Kang'wele, Muku, Maithya, Kimanzi. Ai. Majina zingine hapa yani zinakaa. Wezi akana wiketa Ng'wele. Iwe atakana hata mo. Kang'wele ndio nini? Unaweza mtoto unaweza muita Kang'wele. Kule kwetu Kitui kuna watu wanaitwa ngite, yani mbwa. Kuna mbwa, kuna nyoka, kuna mongoose, Mungu, kuna kitingi, kwa Karo kwĩ kitingi, huko Mwingi. Kitingi yani kijiti ile kubwa ya kitingi. Huko kwetu ushago. We, Luma, Musolo. Ati ndio tu ni majina ya watu kule kwetu. Yaani majina mengine tu inakaa yani Mbiti, fisi. Unaita mtoto wako Mbiti. Si ni kweli mzee? Kule nyumbani kwetu kuna hiyo majina imejaa huko. Unasikiza hii jina Mongoose. Mungu. Zilikuwa za kitambo na saa hizi ziko. Lakini kuulize, wale watoto wanazaliwa, si wanaitwa kama mtu? Lakini wanabadilisha na wanaita ya kizungu, hatumiangi hiyo. Lakini sio yote, ni majina yake tu. Hiyo roho zitamfuata. Hawamuiti hiyo ya Kikamba, lakini wanamuita ya kizungu hiyo mtu. Kama kwetu tuna mmoja anaitwa Ngusu, lakini alikufa last month. Nasemanga Ngusu alikufa last month. Ni babu yangu. Yaani majina ilikuwanga ya kitambo, majina funny funny. Ilikuwanga majina ile ya kitambo. Kwani kuna hiyo majina ya wanyama? Kama si uende huko kwetu uone nyoka ya mtu. Ukutane na nyoka, yani ng'ombe, wako ng'ombe.
Si ni kweli? Na nzau. Nzau ni ile ng'ombe ya kiume, nzau. Ile ng'ombe ya kiume kubwa. Wanaitwa hivyo. Nazaa mtoto tu anakaa hiyo tu hiyo vita za zote. Hebu la ziabanzi alidondonge mbele. Nazaa mtoto tu anakaa hivyo tu, anakaa huyo mtu ulimuitanga tu. Babu nazaa babu anakaa huyo mtu kabisa kabisa, yaani unakaa yeye kabisa. Si jina ikatike na tutajwe na Bwana jina zuri. Mwenye anadaisha uliitwa kama yeye na anakufuatilia anga kupitia moderate spirit, atakutafuta leo, atakuona. Atapapasa tapasa hizo vioo na hizo vitu, hata hakuna mahali jina yako itaapia kutoka leo. Yesu autenganishe na hii jina ili tukae vizuri na tuishi na amani. Kupitia hii kikombe hiki tunapokunywa hii na mwili wa Yesu. Kwanza ibada leo ni nzuri. Ni jina na kufanya agano na Mungu. Na kuchovya mguu kwenye mafuta. Chovya mguu kwenye mafuta basi unatoka tu ukiwa sawa. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa jamani? Mmeelewa maana ya jina? We, ni kweli mpaka mtoto aweze anyonyolewe huko. Kuna feeling? Oh, imeenda huko. Sawa. Nawashukuru kwa ile kazi. Hapo yani akasimamia kazi itendeke vizuri. Philip wanafanya nini huko? Wanapeleka wanyolewe. Wanyolewa hapa. Ushaku. Mama anyoe. Kwa mfano mtu akinyoa itakuwa aje? Iko sawa.